Hongera sana kwa kuingia top 5. And kabla hatujaendelea, ningependa uchague namba hapo ili niweze kuuliza swali. Mrembo hapa amechagua swali nambari 5. Napenda kujua ungependelea kutumia lugha gani wakati wa kujibu swali lako?
Asante. Ningependa kutumia lugha ya Kiingereza. Asante Tanzania.
And the question is, what is your advice to the Minister of Natural Resources and Tourism about putting more efforts promoting ecotourism domestically and internationally?
Thank you. First and foremost, I'd first love to appreciate the efforts they've done so far. I mean, they're already using us as ambassadors of tourism in our country. And I would love to advise the ministry that they should start with improving the tourism facilities. We went to Amani Forest, it was a privilege, but still the accommodation is not in good place. They should at least build a hotel, 2 or 3 star, to attract more tourists all around the world. And they should also put more effort in improving the infrastructure. We went to Amani Forest. Our bus got stuck on the way. It was hard for us to make it up there. I think they should improve the roads all the way up there. And last, there should be more advertisements of our tourism internationally. Let's start with an example of Kenya. They have airplanes written, come to Kenya, come see Mountain Kilimanjaro. We should do the same. And Mount Kilimanjaro is in our country, and they're benefiting more from it than us. And just before I finish, ladies and gentlemen, it is a privilege and honor to be standing before you tonight. I feel as I'm standing in the highest peak in Africa, Mountain Kilimanjaro. I'm a girl ready for the crown, ready to represent my nation and be the ambassador of my nation's culture. Asante Tanzania, gracias, merci beaucoup. Nawapenda, usiku mwema.
Asante sana. Thank you so much. Mshiriki anayefuata. Mshiriki namba 9, Nelly Kazikazi. Utatumia lugha gani?
English, please.
English it is. Amechagua swali namba 4 na nitamuuliza kwa lugha ya Kiingereza. And the question goes, does nearby community benefit from ecotourism? And what is your comment on it? I repeat, does nearby community benefit from ecotourism? And what is your comment? Take your time, Nelly, and you may answer whenever you're ready.
Thank you for the question. Good evening, ladies and gentlemen. Well, as I went on our tour to Amani, I saw the local people in the community. They do benefit a lot. First of all, it creates employment because people in local community get employed within the forest, just like Amani Forest. But secondly, it improves infrastructure of the local community, like roads, water, because when we have any natural resources, infrastructure must be improved. Thank you.
Nelly Kazikazi, contestant number 09 from Dar es Salaam Zone. Thank you so much, Nelly. Up next is contestant number 11. Contestant number 11, please choose the question.
Hongera sana, na napenda kujua ungependa kujibu swali kwa lugha gani?
Asante. Ningependa kujibu kwa lugha ya Kiswahili.
Sawa, swali.
Yetu?
Asante kwa swali zuri. Habari za jioni mabibi na mabwana. Utalii ikolojia ni utalii unaohusisha utunzaji wa maliasili na unahusisha utunzaji wa mali ambazo ni asilia kama ilivyo msitu wa Amani. Na utalii ikolojia una faida nyingi sana katika kuongeza uchumi wa Tanzania. Ni chanzo cha mapato hasa wakija watalii Tanzania, na ni chanzo pia cha kupata fedha za kigeni wanapokuja watalii kutoka nje. Na ni chanzo cha kazi kwa watu ambao hawana ajira, hasa kwa wale ambao wako karibu na eneo husika. Asante.
Contestant number 16, Sandra Giovanni from Dar es Salaam Zone. Sandra, take the liberty to choose the question. Umechagua swali namba ngapi?
Namba mbili.
Swali namba 2. Sandra, ungependa kujibu swali hili kwa lugha ya Kiswahili ama kwa lugha ya Kiingereza?
In English, please.
English it is. Sandra, your question is, after visiting Amani Nature Forest Reserve, would you recommend other people to visit? And why? Take your time, Sandra, and answer whenever you're ready.
Thank you for the question. Good evening, ladies and gentlemen. I'm very grateful to be here tonight. I'm grateful, very grateful for all of you to be here and supporting me tonight also. To answer your question, can you please repeat it one more time?
Without a problem, Sandra. After visiting Amani Nature Forest Reserve, would you recommend other people to visit? Would you like other people to visit the Amani Nature Forest Reserve? And why exactly?
I would definitely invite people and welcome people to come see Amani National Reserve. This is because it's one of the places that is exotic environmentally, but also it has the most wonderful botanical gardens that you cannot find here in Africa. But also that we have different beautiful species that attract other people internationally, like the chameleons, the yellow eye bird, but also I would say the beautiful tea plantation in Amani Forest. Thank you.
Very well done, Sandra. You may leave the stage. Sandra Giovanni from Dar es Salaam Zone.
Hongera sana, na kabla hatujaendelea, ningependa kujua utapenda kujibu swali letu kwa lugha gani?
Nitapenda kujibu kwa lugha yangu ya taifa, Kiswahili.
Okay, swali linaenda hivi: ni mahusiano gani yaliyopo kati ya utalii ikolojia na mazingira asilia?
Asante kwa swali zuri. Kama inavyojulikana kwamba utalii ikolojia ni utalii ambao unahusisha kutembelea maeneo ambayo yanahifadhiwa, maeneo ambayo ni ya asili, yanahifadhiwa katika usimamizi wa serikali au binafsi. Hivyo utalii ikolojia unahusiana na sorry.
Swali linasema hivi: ni mahusiano gani yaliyopo kati ya utalii ikolojia na mazingira asilia?
Asante. Mazingira asilia ni mazingira yenye uoto wa asili, kwa mfano miti na mimea mbalimbali ambayo inaota kwa asili, maji. Hivyo utalii ikolojia una uhusiano mkubwa na mali asili na.
Swali linasema hivi, ni mahusiano gani yaliyopo kati ya utalii ikolojia na mazingira asilia?
Samahani, mazingira asilia kama nilivyosema mwanzo ni mazingira yenye uoto wa asili, maji, viumbe hai mbalimbali. Hivyo utalii ikolojia unahusisha maeneo yaliyo yenye uoto wa asili. Hivyo utalii ikolojia una uhusiano mkubwa na mazingira asilia, kwani utalii ikolojia unahusisha utalii wa kutembelea maeneo yenye uoto wa